Wanaangalia kwa sababu nyota imebeba jamii inayokuzunguka, imebeba familia yenu, imebeba ukoo wenu, imekubeba wewe na familia yako, imebeba taifa zima, imebeba dunia yote na inang'aa hata mbinguni. Kwa hiyo wanajua huyu jamaa atakakoishia sio hapa, ni mbali. Bora tuzime hiyo nyota alafu tumfanye ang'ae kwetu. Ndio wanakutafuta. Lakini kitu cha tatu wanaangalia ACD, yani nguvu ya umiliki na mamlaka na company na mistake za kiimani, ili kwamba kwa kukutumia wewe utaweza kuwa craft. Craft maana yake ni wakala, mshawishi anayeweza kuisimamia kweli ya shetani akapotosha haki ya Mungu. Lakini kitu cha nne wanachowinda ni chief satanist, yani uwezo wa kiringeni wa kuvumilia, kifua cha kukabiliana na mambo, uwezo wako wa kusimamia jambo kwa ujasiri na bila kuchoka, kwa kuwa sio kila mtu mwenye roho ya ujasiri wa kukabiliana na mambo yakatokea. Hicho ni kitu cha nne kikubwa wanachoangalia maabudu shetani katika kutafuta mtu. Lakini kitu cha tano ni bradi, uwezo wa uhai wako kupitia damu. Na kiapo cha kwanza wanachoapisha ni cha damu. Damu hizi tulizonazo zinatofautiana kuanzia magroup hata gredi, usafi, uzito na mauwezo. Bwana atusaidie. Mfano hapa tu nilishaokoka, sorry, I'm sorry. Nilishaokoka. Lakini hata nikiangalia hapa tu hawa 1, 2, 3, 4. Hawa wote kila mtu ana damu yake. Si wanyonyi damu, nilishaokoka. Msiniogope. Bwana atusaidie. Kila mtu ana damu yake hapa, lakini kila mtu damu yake ilivyo inampelekesha kwenye aina yake ya nyota. Mfano, si unamuona huyu mama hivi alivyokaa? Huyu mama vile alivyokaa. Ana tabia moja hii, hakurupukagi kuongea sana huyu. Lakini akifanya maamuzi hata umzimishe hatulii. Huyu mama ni mzito sana kuamua kuchukia, ila akichukia ataweza kuchafua watu wote na hamliki. Sio mapepo, ni asili ya damu yake hivi alivyo. Lakini huyu mama ni mtafiti sana, ni kizazi cha kuhoji. Hawezi kuliacha jambo liende hivi hivi, ni mpaka alijue kiundani. Na kupitia ule utafiti wake, akipuuzia jambo lolote, anafeli kila kitu kwenye maisha yake. Ila ili afanikiwe huyu ni mpaka apambane sana, na vita yake inakuwa kwenye mapambano yale anayojipambania. Ila huyu mama ni msikivu sana, ana huruma sana. Ile huruma sasa, maadui zake ni wengi kuliko marafiki. Waulize, ni kweli si kweli? Si hawa? Hiyo ni damu. Kwa hiyo hicho ndicho Freemason au wachawi wanatafuta. Kwa hiyo wakitaka kuunganisha mtu kwenye mikataba kati ya hawa, wanachukua huyu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini wanachukua huyu? Watamtumia wampe hela sana, awe na final ya kuongea. Akiongea kitu wote wanakaa kimya, wataogopa. Halafu akipita na gari lake na watu wote wakamuona, wanasaruti. Na hapo sasa hata akifanya jambo la kijinga watu wote hawataliona, ila anayeweza kuteseka kupitia huyu anaweza akawa huyu. Sasa huyu akiwa ndugu wa huyu, kama huyu akiwa Freemason, Huyu hawezi kufanikiwa kabisa, ila huyu anaweza akawa masikini kabisa, wa kutupwa na wa kuchukiwa, ila huyu atakuwa wa kukataliwa na watu wote. Yaani uchawi wa huyu atasemwa ni huyu. Sijui unanielewa? Sina maana hawa ni nani. Hii this is for example. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tusaidie. Kwa hiyo sasa ukiona bango linaandikwa kwamba jiunge sijui na nini, puuzia, utaibiwa hela. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kumbuka shetani anapoyafanya haya hana original card, ila yeye yuko na second card. Hanaga kitu original. Mungu ndiye mwanzilishi wa tabia hii. Biblia inasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata zama hizi, ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? Wenye nguvu. Wenye nguvu ni watu gani? Wenye akili, wenye uwezo, wenye kujitambua na wanaoweza kujisimamia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo shetani anajua kile ambacho Mungu amekuwekea ndani, alafu kupitia hicho hicho anakuzima ili usifike Mungu anakotaka ufike. Ila anazima nyota yako, anakutwisha mateso, anafanya uishi vile yeye anavyotaka. Ukisahau mafanikio, tumaini lako kwenda mbinguni linapotea. Na tumaini likipotea, utajuta kuokoka, mwisho utaanguka. Na ukianguka unakufa, unaenda wapi? Jehanamu. Sasa ukifa, kuzimu inashangilia kwamba tumepata mtu wetu, tumepata mtu wetu. Wachawi wanashangilia nyama, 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 nyama. Kuzimu inasema aende akavune alichokipanda. Lakini mbingu inasikitika, mtu amekufa kiroho na kimwili. Bwana atusaidie. Sasa kwa kutambua haya, ni vyema sana tujifunze kanuni, tuishinde hii milango ya kuzimu, ili tukafanikiwe sana na tustawi sana kwenye maisha, tukamuone Mungu kwa viwango vinavyostahili katika maisha yetu. Sema amen. Kwa sababu somo letu ni zito kidogo, ninawaomba viongozi wa kanisa mlionialika, msikwazike, ila niseme hivi, kesho naomba tusichelewe kama leo. Bwana asifiwe sana. Ikiwezekana tuanze ibada kweli ile saa 4 kama tulivyopanga, na saa 9 saa 10 tuanze tena ibada ya jioni, kwa sababu saa hizi ndo sijahubiri, ninashuhudia, ila kengele inasema time over. Sasa tuelewane, mnaniruhusu niendelee? Maana ni usiku. Bwana asifiwe sana. Tutaweza kweli? Hamtanitoroka mniachie viti? Baba mchungaji, hautaniachia kiti peke yake? Bwana tusaidie sana. Naomba basi tuzungumze kama dakika 15 20 tu, alafu tuombe Mungu twende nyumbani. Amen. Asubuhi tulisoma andiko moja, tukaangalia siri ya kuishinda milango ya kuzimu. Katika Injili ya Mathayo sura ile ya 16 ule mstari wa 18 na wa 19. Hapo ndipo tukaiangalia siri ya kwanza. Yesu alimwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitalishinda.
Kwa hiyo tukaangalia kabla ya kanuni za kuishinda. Leo tunaangazia siri ya kuishinda milango ya kuzimu. Siri ya kwanza, Yesu amesema wewe ndiwe Petro, sawa, juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu. Mwamba ni nini? Imani isiyotetereka. Lakini akasema nitalijenga nini? Kanisa. Maana yake binadamu yeyote ili aiweze kuishinda milango ya kuzimu, ili aweze kushinda uchawi, ili ashinde magonjwa, ili ashinde mapepo, ili ashinde majini, kanuni na sharti, lazima ujipeleke maisha yako yajijenge kwenye kanisa. Sijui unanielewa? Kanisa, jijenge kwenye nini? Kanisa. Shetani leo ameharibu kanisa. Ameleta vijikanisa visivyo kweli, vimeingiza uongo unaovuruga sura ya kanisa. Naomba wachungaji mnielewe na msinichukie katika hili. Injili nyingi zinazohubiriwa leo sio za kweli. Watu wa Tanga, mafuta ya upako, maji ya upako, hiyo sio kanuni ya Yesu kibiblia. Sio. Sio. Bwana atusaidie. Sio. Ngojeni niwaambie vizuri na tukubaliane. Agano la Kale, Agano la Kale kulikuwa na watumishi waliotembea na Mungu. Mmoja wapo Henoko, mpaka mwili wake haukuzikwa, amepaa mzima mzima. Pastor, umewahi kusoma Henoko alitumika na mafuta na maji ya upako? Henoko alikuwa na mafuta ya upako, maji. Kuna mtu mwingine Elia, mtu aliyezuia mvua isinyeshe kwa miaka 3 na miezi 6. Mpaka leo Elia mwili wake haukuzikwa, alipaa na gari la moto mbinguni. Umewahi kusikia ametembea na viambatanishi vya muujiza? Elia ametembea na nini? Neno la Mungu wake. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Musa amefanya mambo ya kushangaza. Anainua fimbo hivi, bahari inapasuka, watu wanapita, ukuta maji, ukuta maji, anga lina wingu la Mungu, nyuma nguzo ya moto, wakavuka bahari. Aliwahi kukanyagisha watu mafuta ya upako? Hilo ni agano la kale. Bwana atusaidie. Nimesema wachache, wengi na wajua. Agano Jipya, akina Petro, mpaka Petro amediriki anatembea hivi kivuli, wagonjwa wanaponya. Umewahi kusikia anakanyagisha watu mafuta? Umewahi kusikia anatengeneza keki watu wale wapone keki? Kuna mtume basi ambaye hakuishi na Yesu, amemwamini Yesu baada ya Yesu kupaa. Huyu anaitwa Petro, Paulo. Tena Paulo ndiye amehubiri masomo mengi ya ulimwengu wa roho, kaandika nyaraka 13 kwenye hii Biblia. Huyu amefanya huduma nzito mpaka kifo cha Paulo kwa ajili ya Injili. Akatenga kichwa hivi, wakapiga shoka ya kichwa, akasambuka kichwa kule, mwili huko, akapona, akaingia mbinguni.
Umewahi kusikia analeta mikate ya upako na keki, mifagio ya kufukuza mapepo? Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Leo hii miujiza inatoka wapi? Ni Mungu yupi? Aje tu Mungu from nowhere anzishe kitu kwako 2020 kwako. Na alisema hivi, maneno yangu niliyoyatuma kwenu hayatanirudia mimi. Maana yake injili ya Agano la Kale ni kioo cha Agano Jipya, na injili ya mitume ndiyo hii tunayoifanya, haijapoteza wala kubadilika. Aliongea Mtume Petro akasema, kwa kuwa hakuna jina jingine tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la nani? La Yesu. Leo umepewa stika ina image ya linyangarakata limutu linyama kama la kwako ambalo likifa linaoza, eti ubandike kwenye mlango, magonjwa hayakuui. Nya nya, huyo sio Mungu huyo, hakuna. Mimi Katekela namkataa huyo Mungu. Na kama huamini, mtu mwenye mafuta ya upako na maji aje hapa niombe, uone kama hulipuki. Yatakulipuka mapepo hapa, njoo uone. Kwa sababu gani? Unachopewa sio Mungu, sio Mungu. Na leo hii wengine wametangaza hapo kuna maandazi ya upako yanatengenezwa, eti ni mana Mungu amewafunulia. Hiyo ni imani ya mashetani. Na kwa sababu ya hayo machukizo, subiri uone, kuna majanga yanalitafuta taifa. Kuna majanga yanalitafuta taifa. Ni kwa sababu Mungu tumemchanganya, tunamuona kama sanamu fulani. Leo hii kila mtu anayelala anaamka anasema Yesu amenijia, akanitokea, akaniambia. Mungu sio shemeji, hamna, hajipingi kwenye hili neno, hajipingi Yesu, hajipingi hapa. Jamani, nataka niwaambie watu wa Tanga, tulisome hili neno, tulielewe na tuliishi. Milango ya kuzimu haitatushinda. Jamani, haleluya. Chanzo cha haya maimani feki ya mitume wa uongo na manabii, chanzo chao ni hiki. Nataka niwaambie chanzo, walikaa mbali na kanisa. Narudia tena, walikaa mbali na nini? Walikaa mbali na nini? Na kanisa. Yaani kwa maana nyingine walibenjuka kwenye madhehebu yao bila Roho Mtakatifu kuwatuma. Walipojichomoa kwa mavurugu, upako wa Roho Mtakatifu ukaisha. Wakaamua kupelekwa na wale watumishi wenzao waliowadanganya, wakawapeleka mpaka kwenye malango ya kuzimu. Dar es Salaam kuna vituo, hapo Tanga kuna kituo, Mbeya kuna kituo, Dodoma kuna kituo, Morogoro kuna kituo, Moshi kuna kituo, Arusha kuna kituo, Mwanza kuna kituo, Tabora kuna kituo na Kahama na vituo vingine. Sasa hivi nimeenda Kigoma juzi nikashangaa, mpaka Kigoma kuna kituo. Wewe unawaona wanapiga tai, wanapiga na misalaba mikubwa yenye Yesu mkavu wa gordi, unafikiri wana Roho Mtakatifu? Hawana. Bwana atusaidie. Ngojeni niwaambie, baba mchungaji, mimi nilikuwa muabudu shetani, Freemason, Secret Society, Dark Angel White Craft, Jaws White Craft, Alpha Nestase ya Kabula Law. Hawa nao wasema kwenu, najua mnaniona kama mwenda wazimu fulani.
Hamwezi mkanielewa kirahisi, ila hawa mnao waona wana trendi mitandaoni, sisi ndio tuliwawezesha kuwapa hizo nguvu. Sisi, ili bahari la Hindi ili mnaloliona ili lina mambo mengi, lina mambo mengi. Na sababu walizokuwa wanakuja kwetu ni nini? Maisha ni magumu, yamewachapa, huduma haziendi, upako hakuna, wanataka nguvu wamtumikie Mungu wao kwa usahihi. Hawajui Mungu aliyekuwa wanamfuata kwetu hakuwa Jehova. Sisi tuliabudu Alpha ni Kamoria, Alpha ni Star, ambaye ni joka kuu liko kuzimu, lina jiwe jeusi kubwa la Arkaba ambalo unapewa maji unakunywa na unapewa na dawa. Ngoja nikwambie, msitishwe kuona mtu anasoma Biblia ukafikiri eti ni Mungu, wala usitishwe kusikia anamtaja Yesu. Huwa sio target, sio tiketi. Tiketi ni hii: je, ana Roho Mtakatifu? Maisha yake ni matakatifu? Anazichukia dhambi na ameziacha? Na anawaambia watu watengeneze maisha yao kwa ajili ya kwenda mbinguni? Miracle sio ticket. Na ngoja nikwambieni wapendwa, kulipuka mapepo sio muujiza. Yaani mimi tu mieli kanisani kwangu, mimi mshirika akilipuka pepo naumia sana. Yaani naugua kwa sababu naona pepo limenizihaki. Yaani mpaka mwanangu linamuingia pepo nalifurumusha kwake. Mimi nafanya nini? Ni uzembe wa mwanangu mshirika pamoja na mimi. Kwa lazima nikaungame niombe rehema kwa ajili yake, kwa kuwa sisi ni hekalu la Mungu takatifu. Mapepo hayaruhusiwi kukaa humu. Kwa hiyo ukiona umelipuka mapepo sio muujiza, ila ni udhihirisho kwamba wewe una agano la shetani. Na ili likutoke ni kwanza mapepo yafanyaje? Yatoke. Yakisha toka, kumbuka wapi ulianguka, utengeneze. Bwana atusaidie. Sijui kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo Yesu akaongea haya maneno kama siri ya milango ya kuzimu kushindwa kuliharibu kanisa. Tujitengenezee sisi tabia ya kujiambatanisha na kanisa, sio kusali. Hapana. Siri ya kanisa ni hii moja, wana tabia ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawamwabudu Mungu kwa malengo, ila wanamwabudu Mungu kwa kuwa ni Mungu wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo kinachosikitisha ni hivi, tunaenda kusali ili tuombewe matatizo yatutoke. Ukiona hapa Nuru ya Ulimwengu Mungu hajakuponya, una come out, unaenda TAG. Na penyewe ukiona Mungu hajakuponya, pastor hana upako, una come out, unaenda wapi? Nani wapi? Elim Pentecoste. Na penyewe unakaa ukiona kama vile kuna kitu kimehira huko cha prophet nani nani, unahamia kule, unakunywa mafuta na maji. Hiyo siyo ibada, ila ni kuhangaika. Tuisheni. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mungu anachotaka ni ibada. Ibada. Yaani Boaz Duncan aliimba akasema hivi, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, Wewe uongezeke. Kuna mtu mwingine tena akaimba akasema, hata kama usiponijibu ninachokiomba kwako, mimi sina amri ya kusimama mbele zako ni kuchallenge, bado nitasema wewe ni Baba. Ndugu yetu Abiudi Mishori na yeye akaimba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, haleluya, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni. Pale kuna maneno mazito aliongea, akasema Mungu kumuelewa ni kazi. Unaweza ukatarajia atakujibu leo, lakini unamaliza kumuomba ndiyo kwanza akakaza nati, matatizo yakaongezeka. Haimaanishi amepunguza nguvu za kukusaidia, ila anakutengenezea ushuhuda na mbaraka mkubwa. Anachotaka hapo ni uaminifu na unyenyekevu wako. Hata kama upitie magumu kiasi gani, endelea kusali na kusema Bwana bado atakuwa Mungu. Kama ukiwa na hiyo tabia, unatoboa, unatoboa. Jamani, haleluya. Ambwene Mwasongwe naye akafunuliwa, mengine tunayasikia. Misuri ya imani aliimbaje? Akasema, Mungu, hata nijiulize maswali mengi, bado wewe utabaki jambo hili, wewe ni Mungu tu. Maana hata haya umeniamini na yaweza, bado nitasema jina lako lifanyeje? Libarikiwe. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anachotaka ni moyo wa kumkubali hata katika tabu. Wale waabudu shetani, wachawi, tabia zao, haruhusiwi kumkana shetani. Unaweza ukamnasa mchawi, ukachukua kisu, ukamkata kidole, ukamwambia mpaka useme kiringe chako ni gani. Hasemi, hasemi mpaka dakika ya mwisho atasema hivi, orema kavye zegere shogere sho faneze faneze faneze. Hiyo faneze maana yake nakufa kibabe. Bwana Yesu atusaidie sana. Hamsaliti shetani hata kama damu inafanyaje. Kwani hamwaonage wengine wachawi mnawapataga kwenye makanisa yenu kuwaombea? Anakwambia hata uniue sisemi, si ndio? Lakini warokore tunafeli hapa. Ukinigwa na malaria unaomba maombi ya Brother K, Mungu kama hunisaidii nahamia upande wa shetani. Ukihamia upande wa shetani unapoteza CV ya kumshawishi Mungu atende nini? Muujiza. Amen. Hebu mwambie mwenzako tujiambatanishe na kanisa. Usipende wiki nzima iishe hujaabudu. Amen. Hata kama najua we hapa kuna wanajeshi, najua hapa kuna walimu, najua hapa kuna usalama wa taifa, na kuna madaktari, wengine wafanyabiashara, na ni stop, hauna muda wa kupumzika, lakini huko huko siamini mimi kama you haven't any one hour special for pray God. Siamini kwamba huna hata saa moja ya kumwabudu Mungu. So kweli bwana. Uzuri si wenyewe tumefanya kazi tena ngumu. Mimi nimefanya kazi ya kulinda. Kulinda kwa silaha, lindo. Tena lindo nalinda ofisi za mkoa. Pale si unapajua mkoani unaweza kukalala. Saa zote huko wima na bunduki hapa. Nimekaa hapo. Lakini hata hivyo kuna wakati mnapeana shift na mwenzako anambia, bwana, nataka nibonje kidogo mwanangu niangalizie. Naingia mwanangu pembeni, unashika bunduki unaikunja hapa, unaegemea nani kidogo, unaangusha. Akija mtu kukumulika tochi, jicho liko linamwangalia hivi.
Kumbe ulishaangusha zamani. Aya, mimi nimelinda, najua ulinzi. Kuna masaa ya askari kulala. Sasa Bwana asifiwe sana. Mchana napo sio kwamba ni kazi tu. Kuna muda wa chai, kuna muda wa chakula cha mchana, tena ni muda kweli. Muda wa chai ni dakika 45. Muda wa chakula cha mchana ni saa 1:30. Lakini kweli unaabudu Jumapili kwa Jumapili. Wengine hata mwezi unakatika hausali. Unafikiri nguvu ya Mungu itaanzia wapi kukusaidia? Ili nguvu ya Mungu ikae na wewe, jiambatanishe na kanisa. Maana Yesu alisema juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Amen. Hatuongei kanisa ni gani. Kanisa ni mahali pale unapokutana majibu yako na Mungu wako. Yaani palipo na madhabahu inayoamua hatima yako. Penda kusali. Bwana asifiwe. Asubuhi tuliongea na Muislamu hapa aliyeokoka ambaye alikuwa swala tano. Nikaongea naye hivi kwamba swala Ijumaa ambayo inapigwa saa 7:30, ikipigwa wewe huko unasafiri, ukisikia azana unafanyaje? Akasema kwanza the first condition ya azana ikipiga, kama niko kwenye gari nazima injini, alafu ninafanyaje? Natulia. Azana ikiisha na sujudu, nikimaliza laka napanda gari yangu naendelea na nini? Na safari. Bwana atusaidie. Hawa ni Waislamu ndugu zetu, wanafanya hivyo. Wachawi wenyewe, that is commandment, yani sio ombi, ni lazima. Kwa siku moja wana ibada 5 za amri, utake usitake. Yani hata saa hizi, hii saa ngapi? Saa 12:47 hii. Wao kule wamemaliza kutengeneza kishegu, wanaisubiri ikigonga saa 1 kamili, wanalakaa 5 za kummilikisha Lucifer maisha. Wanamwambia wewe utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu tunakukabidhi, na vijukuu na kizazi kitakachotokea baada yetu, uwe wewe Mungu wao. Wanamuomba shetani, wanachukua damu ya kwenye kombe, koma la unyagu kwenye kombe, wanamimina kiringeni, wanakipa kiringe kinakunywa, wanasujudu, wanataja watoto wao majina, wanamwambia balaa yoyote ikitokea leo linda wanangu. Wanaweka wakfu familia hii saa 1. Bwana atusaidie. Sasa Mkristo wewe, wiki nzima inaisha, hata baba asante kwa kunilinda vyema, usemi wewe sana. Mungu mimi ameniacha, mimi Mungu anipendi. Kama Mungu angenipenda matatizo haya yasingekuwepo. Swali, yamekuwepo ndiyo. Je, umemuhusisha? Bwana atusaidie. Hebu muulize mwenzako, upo hapo rafiki yangu? Naomba niseme siri ya pili ili kesho niongee kanuni. Amen. Nisomee Biblia takatifu hapo kitabu cha Kutoka. Naishia tu hapa. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3. Kutoka sura ya 3. Umefika hapo? Okay, asante. Mstari, hebu unaweza ukaanzia hata mstari wa kwanza.
Basi Musa alikuwa akichunga kundi ya Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndio.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Bas. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Musa alikuwa anachunga kundi la mbuzi, kondoo, ng'ombe na wanyama wa baba mkwe wake Yethro. Wakati amefika nyuma ya jangwa karibu na mlima wa Mungu unaoitwa Horebu, pale kukatokea maajabu kidogo. Mbuzi moja, sijui mbuzi sijui kondoo, ikapandisha mlimani. Yeye Musa akaikimbiza, maana alionywa, akaambiwa huko ni kwenye mlima wa nani? Wa Mungu. Kuna sauti za ajabu ajabu. Ukienda huko kama Mungu hajakuita kuna matatizo yatakupata, usiende. Yeye akaona kondoo ya bwana wake baba mkwe Yethro kuhani imepanda kule, akaanza kuikimbiza. Wakati anafata ili kusovu matatizo yake, maana kondoo isipopatikana, kumbuka ni kondoo ya nani? Ya baba mkwe, itakuwa imepotea na kule kwake atanyang'anywa mke, maana ni tatizo limeingia na amelisababisha yeye. Haitoshi, ni nchi ya ugenini, ye kwao katoka ni Misri, anaifata ili isipotee. Akakutana na maajabu. Kondoo huyu hapa, ila hapa jirani kuna mti unaungua, lakini ule mti hauteketei. Akachanganyikiwa, akasema hapana, hiki ni kitu gani? Mbona sielewi? Moyoni mwake akasema hivi, aha, sasa nitageuka niangalie vizuri, maana haya ni maono ya ajabu ya pekee. Maamuzi aliyoyatafakari ya kugeuka ndiyo yalitengeneza siri ya ushindi wake. Jamani, haleluya! Kwa hiyo siri ya kwanza ni kujiambatanisha na kanisa la Yesu. Siri ya pili ni kugeuka na kuamua kufuatana na nani? Na Mungu wako. Hata kama we ni mlevi kiasi gani, fanya maamuzi magumu, acha pombe, amua kusema huyu Yesu namtaka. Kama wewe ni mshirikina na una madawa, achana nayo, choma moto tena kwa jina la Yesu. Uamue sasa kwamba namtaka Bwana na nguvu zake. Lakini umeacha dawa za kienyeji, umeacha ushirikina, unarukia kwenye mafuta ya upako, unakula keki na chumvi, yani umeruka mkojo, unakanyaga kinyesi, hujapona chochote. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Musa akasema nitageuka. Alipogeuka akakutana na sauti. Sauti ikamwitaje? Musa. Musa akashangaa, moto unaongea, moto unaongea. Usikaribie hapa, vua viatu vyako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Kwani kuna nini? Mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Akasujudu. Aliogopa kumwangalia Mungu. Mungu akamwambia, kwa sababu umekubali kugeuka, nimeyaona mateso ya watu wangu, ninaujua maumivu yao, ninaujua kilio chao, na sasa nakutuma. Jamani, haleluya! Shituka, jambo lolote ukigundua sio la kawaida, kwamba hapa hakuna mkono wa Mungu, ila kuna figisu za shetani, dawa yake ni moja, geuka.
Na uamue kusema hapa sikubali. Lazima ijulikane Mungu wa Elia ni yupi. Kama wengine wamepona, na mimi nipone nione. Jamani, haleluya. Waswahili wanasema penye nia pana nini? Penye nia pana nini? Unaloliamua moyoni ndilo litakalo kupata. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama umetenda dhambi ya mauti na umeshtakiwa kesi mahakamani, umesha state na msamaha umekosa, nataka nikwambie jaji mwenyewe ni mpenda haki alafu ni mwanadamu. Ukigeuka kwa Mungu wako, ukatengeneza kwa toba ya kweli kwa Mungu wako, Mungu hatashindwa kwenda kukutetea mahakamani, hatashindwa. Tunao wengi walioshitakiwa na kesi zimefutika na leo ni wachungaji. Jamani, haleluya. Maamuzi magumu ya kugeuka ni silaha tosha ya kuishinda milango ya kuzimu. Jamani, haleluya. Udhaifu wetu wa rohoni ndio huwa unatutenga na Mungu. Hata kama una mapepo, dalili mojawapo ya mtu mwenye mapepo ni hii, ziko 30, ila mojawapo mapepo huwa yanamwambia akilini. Hata ukijaribu kuomba, Baba katika jina la Yesu, mapepo yanakutukana, yanakuchanganyia maombi, unashangaa unaambiwa pumbavu, mshenzi mkubwa wewe, unajifanya unaomba, unaomba vitu gani? Hauna lolote, si lolote, si chochote. Yanaongezeka mfululizo wa matusi mpaka ile nguvu appetite ya maombi yote shui. Bwana atusaidie sana. Mwingine ukilala unashangaa, yani hata usingizi haujaja vizuri, unaishiwa nguvu, unaishiwa nguvu kabisa, unaona kama akili inaenda. Ghafla linakuja jimtu. Kama we ni mwanamke, li mwanaume linakuja, linazini na wewe, alafu linamaliza, linaondoka. Likiondoka tu akili inarudi, unashituka. Hey! Ukijiangalia umeshaharibikiwa. Hiyo ukigundua hiyo ni dalili mojawapo ya kumilikiwa na mapepo wachafu na nguvu za giza. Sasa siri ya kuishinda hii milango ya kuzimu, geuka. Unageuka hivi, sema kuanzia leo mimi sitaingiliwa na shetani, wala maisha yangu hayatachezewa na wachawi. Maisha yangu nimeamua tangu sasa, ninamtaka Yesu ndiye awe final of my life. Ukisema hayo maneno na ndani ukaamini, zile nguvu za uchawi hata kama zimepandikizwa na waganga wa kienyeji 500 zinafeli zote, zinakufa zote. Kesho utashangaa unakuja, yule mwanaume anakuja ndotoni, hata kuingilia, atasimama tu hivi. Kwa nini asimame hivi asiingie? Ile imani uliyojiambia kwamba sasa sitaingiliwa imeumba ndani tabia ya moto wa Roho Mtakatifu inayo punch any spirit of devil. Jamani, haleluya! Ili uamini katika jina la Yesu. Sasa hivi nataka nikuombee. Hakuna mtu aliyepo hapa wiki hii atakayekutwa na majini mahaba, hayupo. Ninayadhibiti katika jina la Yesu, hayatakuwepo, maana tuna mamlaka dhidi yao. Sema amen. Musa alipogeuka, Bwana akasema naye. Unaweza kushangaa maisha yako, wachawi wameyasakama, wamekutoa kwenye utajiri. Leo hii umejikuta mpaka una madeni, yani unadaiwa mpaka na jirani. Benki zote zinakudai, wale makampuni ya riba wanakudai, Kazini kwenu unadaiwa mpaka na mwananzengo jirani na yeye anakudai, ila nyuma sauti inakwambia ya mapepo, tutaona mwisho wako, utakufa ni masikini omba omba wa kutupwa, na mwaka huu hii nyumba utaiuza. Unaambiwa kabisa, unaambiwa na ulishaanza kufikiria kuuza mali. Nataka nikwambie, acha kuuza mali, geuka, geuka, hautakufa. Geuka, hautapoteza. Geuka, madeni utayalipa na utabaki umestawi kwa jina la Yesu. Maana hizo ni hati za mashtaka, nazo zinafutika kwa maamuzi yako. Bwana atakutokea, hatakuacha. Mimi nakutumainisha jina la Yesu kuanzia leo. Amini, pokea. Amen. Naomba usimame nikuombee. Naomba usimame nikuombee. Naomba usimame nikuombee. Musa alikasema nitageuka. Alipogeuka, mimi nilizaliwa kwenye familia iliyoonewa sana na shetani. Baba yangu akawa ni mchungaji halafu masikini. Mapepo yakapandikiza roho ya magonjwa nyumbani. Baba akawa anaumwa henia, huu mshipa unaotuna hapa. Madaktari wakamwambia hatapona mpaka operation. Lakini maajabu, kila mwezi akawa anazimia tu. Mama yangu akaugua presha, kisukari, kwenda kupima na muda mwingi anatoka damu puani na mdomoni, harufu nzito kama ya mzoga. Alipoenda kupima KCMC kule Moshi, wakamwambia ana kansa ya damu. Mateso ikawa mengi. Dada yangu ninayemfuata wa kike akaugua kifua kikuu. Hatujakaa sawa. Mdogo wangu wa pili kunifata, watatu, akaugua kifafa. Hatujakaa sawa. Kaka yangu akaoa, mke wake amezaa mtoto wa kwanza akafa, mtoto wa pili akafa, mtoto wa tatu akafa, mtoto wa nne akafa. Dada yangu akaolewa, akazaa mtoto wa kwanza akaishi, mtoto wa pili akafa, mimba ya tatu ikatoka. Shetani alitukalia. Mimi nimeokoka kwa neema, nikaangalia yale mateso. Baadaye moyoni mwangu nikasema hapana, baba ni mchungaji, anaombea wengine wanapona, halafu sisi tumekunjwa kuwa kama vile jamvi la mashetani. Wanaotafuta pa kuwangia wanawangia kwetu, wanaotafuta pa kuroga wanaroga nyumbani. Hapana, ijulikane sasa kwamba tumeokoka. Hata kufa mtu tena, mama hatapelekwa hospitali tena, hakuna BP hapa wala kifafa. Nilipoomba ndani ya siku 41 za maombi, mama kansa ya damu ikapotea, baba tayari ile henia ikapotea, mdogo wangu kifafa kikapotea, na mwingine naye ile BP kifua kikuu potea. Mpaka sasa sote ni wazima na Bwana ametubariki. Mungu aliyetenda kwetu akatende kwako katika jina la Yesu. Ayaone mateso yako, ayaondoe kwa jina la Yesu. Hata kama wamesema wachawi haiwezekani, kuanzia leo inawezekana. Hata kama wametabiri wakasema wewe hautavuka hapo ulipo, kuanzia leo jipige kifua, sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Come on. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse,
Niguse,
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse, niguse,
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse,
Niguse. Paza sauti yako, imba. Naona ipo nguvu ya Mungu inashuka kukuokoa.
Nitakuwa salama.
Naona kuna mtu anafarakanishwa na malango, malango ya mateso, vifungo vya ndoa, vifungo vya uzazi, vifungo vya familia, vifungo vya umasikini.
Nitakuwa salama.
Kwenye ulimwengu wa roho naona vinaachia maisha yako, naona vinakuachia. Come on Jesus.
Baba ni wewe,
Ni wewe,
Ni wewe, ni wewe, Bwana ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Bwana ni wewe.
Unaweza,
Haleluya.
unaweza, unaweza, Baba waweza, waweza,
Waweza, waweza, Bwana waweza,
Baba waweza,
waweza, waweza, waweza, Bwana waweza,
Wachawi wameharibu Amka
waweza,
katika jina la Yesu Mwokozi.
Waweza, Bwana waweza.
Ukiwa umeinua mkono wako juu, tamka maneno haya pamoja nami na kisha mwambie Bwana, nataka nikuone wiki hii. Sema asante Bwana Yesu, kwa sababu ya maneno haya.
Asante Bwana Yesu Kwa sababu ya maneno haya.
Wewe umesema ya kwamba,
Wewe umesema ya kwamba
juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu
juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa lako, wala milango ya kuzimu
haitalishinda.
Haitalishinda.
Ee Yesu, haijalishi milango ya kuzimu kupitia maajenti wake,
Ee Yesu, haijalishi ni milango ya kuzimu kupitia maajenti wake
wamekaa vikao, kupanga juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa lako, juu ya familia yetu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, Ee Yesu, ninajiambatanisha na kanisa,
wamekaa vikao kupanga juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa lako, juu ya familia yetu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, Ee Yesu, najiambatanisha na kanisa,
najificha kwa damu ya Yesu, najificha kwa damu ya Yesu, Kila lango la kuzimu, kila hatima ya mapepo iliyosimama mbele yangu, kuanzia leo, nimegeuka, nimegeuka, ninashinda, ninashinda kwa jina la Yesu, Ninajichomoa, mikononi mwa mapepo, mikononi mwa majini, mikononi mwa wachawi, kila hati za mashitaka, kila rada zao, kila mageti yao, kila mafundo yao, ninajichomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ewe mapepo, ewe majini, ewe wachawi, unayeitambulisha milango ya kuzimu, kuanzia leo, mimi Si mali yako.
najificha kwa damu ya Yesu, najificha kwa damu ya Yesu. Kila lango la kuzimu, kila hatima ya mapepo iliyosimama mbele yangu, kuanzia leo, nimegeuka, nimegeuka, nimeshinda katika jina la Yesu. Najichomoa mikononi kwa mapepo, mikononi mwa majini, mikononi mwa wachawi, kila haki za mashtaka, kila rada zao, mageti yao, mafundo yao, najichomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mapepo, ewe majini, ewe wachawi, unayeitanguliza milango ya kuzimu, kuanzia leo, Mimi sio mali yako.
Mimi si type yako.
Mimi sio type yako.
Najichomoa kwako.
Najichomoa kwako.
Haya, niachie.
Haya, niachie.
Achia watoto wangu.
Watoto wangu.
Achia huduma yangu.
Achia huduma yangu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia kazi yangu.
Achia kazi yangu.
Achia.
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 Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu wanaoweza omba, omba mwenyewe sasa.
Jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana anakomboa haki zako zote.
Nahitaji Mungu msaada wako Jehova.
Hebu nyang'anya mali zako.
Nahitaji nguvu zako Mungu wa mbinguni.
Nyang'anya ile heshima yako.
Nahitaji rehema yako Jehova.
Nyang'anya ile haki yako.
Baba nisaidie mfalme wa amani. Baba nisaidie Mungu mwenye nguvu.
Nyang'anya baraka zako.
Baba nisaidie mfalme wa amani.
Nyang'anya. Nyang'anya.
Baba nahitaji nguvu zako na uwezo wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nguvu yako na uwezo wako Jehova.
Fire!
Jina la Yesu Kristo.
Fire!
Najichomoa kwa jina la Yesu.
Fire!
Najichomoa kwa jina la Yesu.
Fire!
Kila maeneo nimekamatwa, najiondoa kwa jina la Yesu.
Fire! Fire!
Najiondoa kwa jina la Yesu.
Fire!
Najiondoa kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu umeibiwa, naurejesha kwa jina la Yesu.
Fire! Haya, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana ameshuka, malaika wa Bwana ameshuka, malaika wenye panga za moto na waona wameshuka kwenye ulimwengu wa roho, wameshuka.
Narejesha kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha, narejesha, narejesha ufahamu wangu, naurejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naona utawala umeshuka.
Ufahamu wangu uliokamatwa naurejesha.
Haya, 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 haya. Bwana wa vita ameshuka kwa ajili ya vita yako, kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo.
Roho za magonjwa, roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, vifungo, kamba za mauti, kamba za kuzimu, roho za mauti.
Najifungua, najifungua, najifungua kwa jina la Yesu. Najifungua kwa jina la Yesu. Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najifungua kila maeneo, kila maeneo, kila maeneo, kila maeneo, kila nguvu.
Haya, fire, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia
Kila roho zilizobeba umiliki,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
ndoto mbaya, ndoto mbaya zote, ninahukumu ndoto mbaya, ninahukumu ndoto mbaya, ninahukumu sauti za wachawi, roho za wafu, maagano ya mauti, haya vunjika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Naondoa kwa jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninatangaza ushindi, natangaza hatima na heshima ya mtu kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu Mwokozi.
Asante Bwana Yesu.
Haleluya Bwana. Inua mkono wako juu namna hii sasa, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ushindi wa watu hawa. Bwana, kama ulivyolijenga kanisa juu ya misingi ya mitume na manabii, ukasema milango ya kuzimu haitalishinda, ninarejesha heshima ya mtu huyu na ushindi wake. Kila lango linalofunga maagano ya uharibifu juu ya maisha yake, wewe ulisema watakao thubutu kukula nitawalisha nyama yao wenyewe. Kuanzia leo ninatamka wanaopanga mabaya juu ya watu hawa, Bwana uwaibishe wenyewe katika jina la Yesu. Amen. Kila shina la dhambi, shina la uchungu, dhambi za kurithi, maagano, mikataba ya kuzimu, roho za ukoo, tangu sasa ninatamka kwa jina la Yesu, achia! Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani na neema ya msalaba wa Golgotha ninaitamkia ikafunike maisha ya watu hawa tangu sasa katika jina la Yesu. Bwana, ulituombea ukasema, siombi watowe ulimwenguni, bali walindwe dhidi ya yule mwovu. Ukalilinde kanisa lako, walinde wa baba hawa, walinde wa mama, walinde watoto. Kuanzia sasa, usiku wa leo ukawe usiku wa mpenyo na urejesho kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ananishuhudia vitu vingi, lakini kutokana na muda huu, hebu naomba nimwalike Roho Mtakatifu aende na wewe nyumbani. Lakini kesho njoo mapema, hatutasaza jambo hata moja. Amen. Weka mkono kifuani, nimruhusu Roho Mtakatifu. Baba, kwa jina la Yesu, Wewe unajishughulisha na mambo yetu. Umemtuma Roho Mtakatifu awe msaada wetu. Na wakati huu, e Bwana, ninamtuma Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu hawa. Bwana, shughulika na shida ya kila mmoja. Ninaona kuna huyu mama, shetani amekatili wazazi wake, anatafuna familia, anaiwinda ndoa yake, amani ya familia haipo, magonjwa hayana ukomo. Tangu sasa ninatamka ukomo wake, nalituma jina la Yesu likayakomeshe haya. Damu ya Yesu ikatawale kazi ya mtu huyo. Damu ya Yesu itembee na ndoa ya mtu huyu. Damu ya Yesu itawale familia yake. Damu ya Yesu itawale shughuli za maendeleo yake. Damu ya Yesu ifunike afya yake. Malaika wa Bwana wafanye kituo. Roho Mtakatifu, ukawe mwamuzi wa haki ya kanisa lako. Katika jina la Yesu tunapokea ushindi katika ulimwengu wa roho. Tunaamua kugeuka tangu sasa na tunaambatanishwa na damu ya Yesu katika kanisa, kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki sana. Barikiwe.
Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Tumepata kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi bila kuwa na maneno mengi, tutaanza ile saa 2 saa 3, atakuwa na mambo mengi. Huu muda wa usiku tumeutenga, yako mambo mengi kahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana una swali hujaelewa, si alikuwa anaenda haraka haraka. Kwa hiyo ule muda tumemuomba kwa sababu hana muda mrefu, atafundisha taratibu, atasema taratibu, na baadaye unaweza kuelewa. Yako maswali mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo karibu wewe mwenye muda, ile kuanzia saa 2 saa 3 tutaenda hata sana mpaka saa 4, saa ngapi tunamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati namaliza, hebu fikiria wakati ule uliokuwa unamtumikia shetani, ulikuwa unaweza kukesha. Je, siku moja siku mbili, si afadhali uje uchukue hiki? Alafu akiondoka imeisha, si ndio? Kama hata tutapata neema ni neema. Kumpata huyu ilibidi nifunge safari. Nilimpigia simu hapa. Hey, piga message hamna. Nikasema ngoja niende. Akataka kwenda siku ile, alikuwa anataka jana yake kwenda Nairobi. Mungu kamkamata ili nimuone tu. Alivyoniona akasema basi nitakuja. Ikawa kazi. Haleluya. Kwa hiyo angalau kwa muda mchache huu tutapata mambo na Mungu ataenda kubariki. Amen. Basi karibuni sana, Mungu abariki. Baba, katika jina la Yesu asante. Bariki watoto wako katika jina la Yesu. Amen. Tunaomba mbio watu watoke. Asanteni, karibu.